Taka ambayo yametapakaa kama ulivyoshuhudia. Mtazamaji, tukisalia katika masuala hayo ya afya, lakini tuingie sasa katika hospitali na kupeleka kule Garissa ambapo kuna ripotiwa uhaba wa damu katika hospitali kuu ya rufaa ya Garissa. Na ili kupata hali ilivyo haswa, hebu tujiunge moja kwa moja na mwanahabari wetu Hamza Yusuf ambaye anatujuza yanayojiri. Hamza, habari za asubuhi, hebu tueleze haswa ukosefu wa damu umeleta athari gani katika hospitali hii ambayo inategemewa si watu wa Garissa pekee bali katika eneo zima lile la kaskazini mwa Kenya?
Naam, ni hali ambayo imekuwa vinywani mwa wakazi wengi katika si eneo la Garissa pekee, lakini kama ulivyosema kaskazini mashariki, kwa sababu hospitali ya rufaa ya Garissa inategemewa na wenyeji wa Wajir, Mandera, Garissa, maeneo ya wakimbizi ya Dadaab kama kambi tatu ya Hagardera, Ifo na Dagahaley. Hata katika taifa la Somalia kuna wale ambao bila shaka wanakuja hapa kutafuta matibabu au tabibu. Lakini kwa kipindi cha miaka kadhaa zilizopita hospitali kuu ya Garissa imekabiliwa na uhaba wa damu, na mara nyingi utapata kwamba wanatafuta bidhaa hii muhimu katika hospitali ya Machakos ama katika hospitali ya kaunti za Machakos, eneo la Kiambu ama maeneo mengine, na imekuwa ngumu sana sasa madaktari katika hospitali hiyo au wasimamizi wa hospitali hiyo kuweza kuhifadhi au kuweza kuendelea na kutoa damu kutoka hospitali hizo, kwa sababu wanasema kwamba wagonjwa ambao wanafika maeneo hayo pia wanahitaji. Unavyoona katika eneo hili sasa, tuko katika eneo la hospitali kuu ya Garissa na sehemu hii inaitwa Renal, ambao mara nyingi utapata kwamba wagonjwa hawa wanatibiwa ama matibabu yanaendelea kwa sasa ni watu ambao wanahitaji damu ya dharura, na utapata kwamba katika hospitali kuu ya Garissa kwa sasa hakuna damu, na inakisiwa kwamba imekuwa ngumu sana kushawishi wenyeji au madaktari katika hospitali hii ama usimamizi wa afya katika kaunti ya Garissa kushawishi jamii kuja kutoa damu katika maeneo tofauti, kwa sababu inakisiwa kwamba wengi wao wanafika katika hospitali hii au maeneo ya kutoa damu wakati ambapo kuna tatizo la dharura kama vile mashambulizi. Tunavyokumbuka kwamba katika eneo la Garissa au chuo kikuu cha Garissa kulikuwa na uvamizi, na ni wakati huo ambapo wenyeji walijitokeza na kuambiwa kuarifa kwamba waliweza kutoa damu nyingi. Wacha nizungumze na Daktari Siwa ambaye ni mmoja wa madaktari katika sehemu. Kwa nini kuna uhaba wa damu katika hospitali hii? Tatizo liko wapi?
Okay, thank you. Let me speak in English. My name is Dr. Ernest Amos Siwo, and the issue with blood has been a problem, I think, going on in the whole country. As you know, we do a lot of our renal unit is very busy, and we do a lot of dialysis. This process always requires blood for the patient who is undergoing dialysis. The problem we have is most people are not have a wrong understanding about blood donation. So most people refuse to donate blood. So we always have a shortage of blood for patients that need it, either for dialysis or when there are emergencies. And we are very grateful, of course, for those who do donate blood and sustain the cases that we are doing now. As you can see, this unit runs on the donations of blood that the relatives of patients give to them. And remember that any blood that is transfused has to come from another living and willing donor. So it's always been a very difficult process. As a hospital and with the help of the county, we are doing our best to try to improve the availability of blood in the hospital.
Labda sasa kuna hali ya dharura, kuna emergency, kwa sababu tunaona kwamba mara nyingi mmekutana hapa, labda siku ya leo kuna hali ya dharura kwa sasa.
As we speak now, we always need people to donate. Today, of course, things are running smoothly for those who need blood. But anytime, if something happens, say there's an accident and we urgently need blood, then in such a case we would have a problem. Yes.
Asante sana, huyo ni Daktari Siwo. Wacha tuweze kuzungumza na mwingine ambaye anasimamia katika serikali ama mambo ya afya, na mnaonekana kwamba mnapenda kuzungumza Kiingereza, tujaribu Kiswahili. Labda mmeleta mashine mpya, kando na kuwa na tatizo la uhaba wa damu, kuna mashine mpya zimeweza kuletwa katika hospitali hii, zitasaidia nini?
Asante sana Hamza. Tunasema Garissa County Referral Hospital ni hospitali ambayo inatumikia watu wa Wajir, Garissa, Tana River na hata Ukambani, zile kaunti za karibu kwetu. Na refugee camp pia population ni mingi, bado tunapata wagonjwa kutoka Somalia. Hii center kwa leo imefanya 2000 sessions ya renal dialysis unit kwa mwaka moja na mwezi 4 hivi. Na kwa hao wagonjwa leo tunaendelea tunafanya wagonjwa kama 30 wako kwa center leo. Na kati ya hao 30, 17 patient wametoka Wajir County. Sababu Wajir County bado hawajafungua center yao ya dialysis unit, lakini iwapo hata bado wana mashini na vifaa vyote. Kwa sababu ya hiyo tumeona matumizi ya damu na mahitaji kama laboratory tests zinahitajika bado. Ndio maana leo tumeleta machine ambayo itafanya kazi ya kusaidia hao wagonjwa wa dialysis na sana sana wale wagonjwa wa ICU. Tunahitaji wa jirani yetu Wajir na other counties pia watusaidie wapunguze hii namba ni mingi sana kwa sasa. Pia Garissa County tunaendelea kufanya expansion na ku make sure that our patients are not referred from Garissa to other counties or to Nairobi. Thank you so much.
Asante sana. Huyo ni Chief Officer wa Health ama wa utabibu katika serikali ya kaunti ya Garissa. Mtazamaji, watu hawa wanakisiwa wengi wao wametoka katika kaunti ya Wajir kwa sababu huduma hii haipatikani katika kaunti ya Wajir. Inakisiwa kwamba mashine zipo lakini hazijaweza kufunguliwa. Kuna baadhi ambao tumeweza kuzungumza na wameweza kutoka katika maeneo ya wakimbizi na wasimamizi katika hospitali hii au serikali ya kaunti ya Garissa, hasa ile idara ya afya ama ile wizara ya afya, wanasema kwamba ingekuwa muhimu iwapo hali hii itaweza kupungua.
Ugumu uko wapi haswa wa kuweza kutoa hii damu? Je, katika maeneo yale, je, ni maswala na imani, ni maswala na kwamba uhaba, pengine watu wenyewe wanajihisi kwamba hawana damu ya kutosha, ama namna gani? Pia inazingatiwa huu ni mfungo wa Ramadhani ushaanza na wengi kule vilevile ni wa dini ya Kiislamu. Tatizo liko wapi kukosa hamasisho la watu kutoa damu?
Na unavyojua afya watu iko tofauti kabisa, na hakuna hatuwezi sema kwamba watu wa eneo hili hawana damu. Utaona kwamba mtu kama mimi niko na damu na mara nyingi nafika hapa katika hospitali hii ya Garissa kuweza kutoa, lakini itakumbukwa kwamba eneo hili watu wengi sana hawana kisomo ya kuweza kuelewa umuhimu wa damu katika hospitali hizi, ama kuna watu ambao wanahitaji damu. Utapata kwamba mtu akifika katika hospitali hii ama akifika katika maeneo ya utabibu, ni mara nyingi wanatoa damu kwa watu wao au jamii ambao wana ama watu wao ama tuseme mtu kama familia yake, na kuwapatia labda ile ushawishi itakuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo ni mambo ambayo inahitajika labda jamii kuweza kuelezewa kwa upana zaidi. Lofty.
Asante sana Hamza Yusuf akiweka wazi kabisa na bayana kwamba hamasisho linahitajika zaidi, kwamba damu si ya mtu wa jamii yako, mtu wa kitovu chenu, lakini unaweza kutoa damu na isaidia hata watu wengine. Uhaba wa damu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya